Walilmar'ati ma wujudi sharika, mwanamke hulazimika yeye kwenda kutekeleza ibada ya haji ma wujudi sharikin, pamoja na kupata mshirika.
العبد
Mwanamke haendi peke yake, mshirika ima ni mumewe,
الذي أضحى
maharimu yake ambao ni ndugu yake, babake, ami yake, mjomba wake, wale maharimu zake mshariki, au mwanamke wanawake wenzake.
أنا العبد الذي سقي.
Ruhusiwa mwanamke kwenda akiwa amepata shariki ni wanawake wenzake. Kuna grupu ya wanawake sita saba, wote watakuwa pamoja basi. Wala tushtaratu rahila, wala haishartizi kipando, liman bainahu wa baina Makka, kwa ule ambaye itakaokuwa yeye baina yake yeye pale alipo na baina ya Makka, aqallu min marhalatain, ni chini ya marhala ngapi? Mbili, kama tulivyoeleza hapo mwanzo. Marhalatain tumesema ni kuanzia kilomita 80 84. Wa huwa qawiyun ala almashi, na yeye ana nguvu za kutembea. Qawiyun ala almashi, ana nguvu za kutembea, basi hakuna sharti ya kipando. Wa yushtaratu kaunu dhalika kullihi fadilan an dainihi, na imeshartiza kuwa yote hayo ya chakula, ya kipando, ya gharama za kwenda na kurudi, kaunu dhalika, iwe hilo kulluhu yote, fadilan an dainihi, zimezidi na madeni yake. Asende haji mtu kama ana nini, ana madeni. Adhini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Katika msururu wetu wa darsa yetu katika kitabu chetu hiki cha Al-Muqaddimatul Hadhramiyya fi Fiqhi As-Sadat Ash-Shafi'iyya, leo tupo katika mwanzo wa mlango Kitabu al-Hajji wal Umra, ambao kulingana na tabii ambao tutaitumia hapa ni safha ya 619, safha 619, 619, Kitabu al-Hajji wal Umra. Al-Hajji wal Umra ni katika arkanul Islami al-khamsa, ni katika nguzo tano za Uislamu. Nguzo ya tano ni haji na umra. Ukurasa 619. Tayeb. Ni nguzo ya mwisho ya tano katika Uislamu. Yuko sawa? Shaki washaona. Ashaona. Tayeb. Ni nguzo ya tano katika nguzo tano za Uislamu. Ya kwanza ni shahadatu la ilaha illa Allah, iqamu sala ya pili, ya tatu itau zaka, ya nne saumu Ramadhan, ya tano ni haji. Na hapa kukomea katika masala ya haji na umra, vitabu vote vinavyoandika masala ya kifiqhi wameziita hii ndio fiqhul ibadat. Mlango wa mwisho katika fiqhul ibadat ni masala ya haji na umra. Utakuta vitabu vote vilivyoandika kuhusu fiqhul ibadat, kuna fiqhul ibadat na kuna fiqhul muamalat, masala ya bai'i na shira na aksamu na vigawanyo, uqudi zote, fiqhul muamalat. Na kuna fiqhul jinayat, fiqh ya jinaya ya makosa, yule amempiga huyu ya kisas, amevunja huyu mkono, amepasua huyu, jinayat, ameua, na yeye afanyeje, mambo ya visasi. Na kuna fiqhul qadha, kuna fiqhul alqadha. Kigawanyo cha nne ni fiqhul qadha, ambao kinaelezea masala ya hukumu, namna gani hakimu atahukumu kupitia kanuni na sharia, masala ya qadha ya hukumu.
Kama kadhi. Hicho ni kitengo cha mwisho katika masala ya kifiqhi. Kwa hivyo leo ikiwa tutasoma mukaddima, ujue tutasoma kitengo cha kwanza katika masala ya fiqhi ambao ni fiqhul al-ibadat. Fiqhul ibadat, masala ya ibada. Kwa hiyo kitabu al-Hajj wal Umra ipo katika ndiyo kitabu cha mwisho katika masala ya al-ibadat. Tayib, yaqulu al-muallif rahimahullah huma fardhani, kwamba haji na umra zote mbili ni faradhi. Umra ni faradhi na haji ni faradhi, na ufaradhi wake hizi mbili si kama ufaradhi wa swala, na pia vile vile si kama ufaradhi wa somo, na pia vile vile si kama ufaradhi wa zaka. Ufaradhi wa hizi mbili ni fil umri marra. Ufaradhi wake, utofauti wake ni kwamba kwa umri haji ni mara moja. Ukishakufanya mara moja ushatekeleza faradhi, haulazimiki tena mara ya pili. Na umra hivyo hivyo, kufanya mara moja basi ushatekeleza faradhi yako. Tofauti na zaka, tatakarraru zaka bitikrari sana. Zaka hukaririka kwa kukaririka nini? Mwaka. Kila mwaka utalazimika utoe. Wayatakarraru saum, na saum hukaririka bitikrari sana, kwa miaka kufanyaje? Kukaririka. Kila ukizunguka mwaka, ukiingia mwaka mwingine, saumu walazimika vile vile kufunga. Na vile vile swala, tatakarraru wujubu sala bitikrari dukhuli awqati salati alkhamsa, unakaririka ulazima wa swala kwa kila kukaririka nyakati tano zile za nini? Za swala. Lakini hii ni ibada ya haji na umra, haikaririki mara ya pili, mara moja peke yake, fil umri marra, katika umri mara moja. Tayib, wa huma fardhani, nazo ni faradhi mbili. Wa shartu wujubihima, yaqulu almuallif, anasema mwenye kitabu, wa shartu wujubihima, na sharti ya kupaswa mtu kuwajibika kutekeleza hizo mbili, alhajj wal umra, na sharti ya kupaswa hizo mbili alislam. Ibada zote zina sharti zake. Sharti ni kwamba ikikosekana sharti katika ile ibada, ibada ile inakuwa nini? Haikusui kwako. Sawa? Tayib. Sharti ya kwanza ni alislam. Lazima mwenye kufanya haji awe Muislamu. Haisui haji kwa asiyekuwa nani? Muislamu. Hata akasafiri masafa gani, haji kwake haiswihi, kwa sababu ibada zote zimefungwa na kalima la ilaha illa Allah. Mpaka kwanza utemke shahada ndio ibada zako zote zianze kufanyaje? Kukubalika kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pasi na kutemka shahada, una swala utaswali itakubalika, una saumu itafunga itakubalika, una zaka utatoa itakubalika, wala huna haji wala umra utafanya itakubalika, kwa sababu we hauna la ilaha illa Allah. Lazima uwe Muislamu. Wama mana'ahum an tuqbala nafaqatuhum illa annahum kafaru billah, hakuna kilichozuia wale waliotoa mali mingi, waliotoa zile zaka, ila kilichowaziwia kutakabaliwa na kupokelewa kuwa zimesihi zile zaka zao, illa annahum kafaru billah, isipokuwa kwamba wao walikuwa hawajasema la ilaha illa Allah. Na ulimwenguni watu wasiokuwa Waislamu hufanya mambo mazuri, tena mambo ya kushangaza ambao Waislamu wenyewe wakasema, ah, laita kama angekuwa Muislamu ule bwana, mambo anayoyafanya mazuri, kusaidia, kufanya mambo ya maana kabisa ambao Waislamu watakaoyafanya yale, lakini zile amali anazozifanya madamu hana la ilaha illa Allah, illa a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'an. Mwenyezi Mungu asema katika aya nyingine, amaluhum dhama'anun ma'an kamathali al-ankabutin ittakhadhat baytan wa inna awhana albuyuti labaitul ankabut. Hizo ni amali za makafiri. Kamathali Kamathali, nasema nishtaddat bihi ar-rih fi yawmin asif. Mwenyezi Mungu amepiga mifano mingi sana kueleza amali za wale wasiokuwa Waislamu. Nafahamu ni kama mfano wa jivu linalochukuliwa na nini? Na upepo. Basi sisi tu kwa macho yetu tutaona ni jambo zuri kweli, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu halina thamani yoyote lile alilofanya, kwa sababu halina malipo, halina ajiri, kwa sababu yeye hajafanya lile chini ya la ilaha illa Allah. Kwa sharti za kupaswa mtu kwamba amelazimika kuifanya ibada ya umra ni alislam. Nini? Uislamu. Ikiwa si Muislamu wewe hukulazimika. Walhurriya, uongwana. Muungwana hajalazimika kufanya ibada ya haji, kwa sababu katika sharti za ibada ya haji ni alistitaa, ni mtu awe na nini? Uwezo. Uwezo ni wa kifedha, wa kipando, wa kuwa wakati ni wako huru, waweza kutumia. Muungwana yote hana, mtumwa yote hana haya, hana uwezo wa kipando, hana uwezo wa, umefahamu. Sasa kwa kuwa Uislamu unamchunga kila mtu katika hali yake, ikamuondoshea wajibu wa haji kwake, si haji si nini? Si wajibu, kwa sababu hamiliki chochote. Mtumwa hamiliki chochote, zote zinamilikiwa na nani? Na bwana yake. Sasa ukimlazimisha jambo ambalo kwamba halipo katika taka yake, itakuwa ni kinyume. Uislamu utakuwa hauna mizani, hakuna wasatia, mafahamu, hauna utungaji, na Uislamu umetunga kila kitu kwa namna yake. Tayeb. Kwa hivyo walhurriya, mtu wa pili ambaye amelazimika kwenda haji ni mtu awe hur. Akiwa ni mtumwa hajalazimika kwenda haji. Sharti ya tatu wataklifu, huwa umelazimika kuifanya ibada ya haji ni taklifu. Lakini tuseme huyu mtumwa kwanza, lao mtumwa atafanya haji, basi haji yake haiswihi, itaswihi na atapata thawabu na atakuwa amefanya jambo zuri la faradhi, pamoja na kwamba alikuwa hakufanyaje, hakulazimika. Kama mfano swala ya Ijumaa, msafiri hakulazimika yeye kuswali swala nini ya Ijumaa, lakini akiswali taswihi kwake haiswihi, itaswihi, lakini kulazimika hakulazimika. Kama msafiri akiwa huko kwenye wakati wa Ramadhani, yeye kwenye safari akaamua akafanyaje, akafunga. Je, saumu yake itaswihi haiswihi? Itaswihi. Na akila pia madamu kwenye safari hapati nini? Hapati madhambi. Masala yenyewe inakwenda wal hurriya, na uongwana. Akiwa mtumwa halazimiki, lakini akiifanya ile ibada ya haji na umra kwake itafanyaje? Itaswihi. Wataklifu, na sharti ya tatu ni taklif, kalifishwa na sharia. At-taklif, manil mukallaf? Al-mukallaf huwa al-balighu al-aqilu. Taarifi fupi sana ya neno mukallaf. Mukallafu nani? Huwa albaligh alaqil, ni aliyebalighi tena mwenye akili. Aweza mtu akawa amebalighi lakini mwandazimu, bado hajakuwa mukallaf kwa sababu nani? Mwandazimu. Neno mukallaf ni mtu aliyokalifishwa na sharia kufanya ibada zote za kisharia, swala, zaka, somo na haji na umra. Neno mukallaf alikuwa akiwa hatofanya na time anao na uwezo anao na hakuna dharura iliyomzuia, atapata nini? Atapata madhambi. Tayib. Wataklif, na kukalifishwa na sharia. Kwa hiyo lao mtoto mdogo ambaye hajabaligh, tumesema at-taklif au mukallaf huwa al-balighu al-aqil, ni aliyebalighi mwenye akili. Lao mtoto mdogo akaenda akafanya ibada ya haji au akafanya ibada ya umra, je, ibada kama ile haitaswihi? Itaswihi na atapata thawabu. Ulama ndo wanasema thawabu zake za mtoto mdogo, thawabu za mtoto mdogo anapofanya amali, mtoto miaka 6, 7, 8, 9, 10, akafanya amali mzuri, swala, akafanya amali mzuri, akafunga, akafanya amali njema, akafanya umra, akafanya haji, thawabu zake huwa halazimiki huu, thawabu zake ataandikiwa vipi thawabu naye hajalazimika? Ulama wanasema thawabu zake huandikiwa wazazi Wazazi wake, kwa sababu wao ndio waliomfundisha, wao ndio waliomwezesha. Waman dalla ala khairin kafailihi, basi atapata zile ajiri na wao. Kwa hivyo ukiwa mtoto afanya matendo mazuri, we baba wapata thawabu na we baba. Lakini kinyume, mtoto ule akifanya machafu, akifanya maovu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuandikiwe maovu yale, isipokuwa ikiwa wewe ni mchangiaji, una share katika yale maovu, ndio ulichangia, ukamnunulia kile kisu, ukamwambia nenda kamdunge fulani, nenda kaue, basi wewe utapata dhambi kwa sababu cha. Lakini ikiwa wewe ni barii, hujui kinachoendelea, na mtoto amefanya khiana zake kwa siri, kwa sababu ni mumayyiz na akili yake, basi madhambi yale hutukui wewe, kwa sababu wewe ulimfundisha mingine na yeye akafanya mingi. Lakini ikiwa wewe ni mchango mkubwa umechangia juu ya mtoto kama ule kufanya machafu yale, kwa sababu hukumfundisha, kwa sababu hukumuongoza, kwa sababu hukuwa na yeye, kwa sababu kwa njia moja nyingine, ikiwa kuna uchangiaji, basi wewe utakuwa ni mmoja unaobeba madhambi ya masulia ya mtoto kama ule. Haya ni masala ya madhambi baina ya wewe mja na nani na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Lakini kuna masala masulia alofanya mtoto baina ya mja na waja. Mtoto akavunda kioo cha gari la watu, umefahamu? Ikiwa wewe hukukusudia, umekusudia, madamu wewe ni masul mwenyewe atakakulipwa, utafanyaje? Haya ni masala ya baina al-ibadi, baina ya waja kwa waja. Mtoto ule msimamizi wake ni nani? Ni wewe babake. Sasa wewe babake utalazimika gharama zile zifanyeje? Uzilipe. Wajib. Nafikiri tumeelewana hapa. Tunachokizungumzia ni masala baina ya mja na mja na masala baina ya mja na Mola wake. Farrik baina hadhi. Tutasema kwamba bwana huyu ni mtoto mdogo hachukuliwi. Ndio, hachukuliwi baina ya Mwenyezi Mungu na wewe, lakini atachukuliwa ahkam zinazoambatana za kutalifu mali, za kuharibu mali, ikiwa yale mali aliyoharibu ni baina ya mja na mja, yale masala yale hukumu zitakwenda kisheria. Wewe mzazi uliokuwa hukumtia kamba mwanao, uliokuwa hukumdhabiti, utalazimika kugharamia gharama zile. Wataklif, na kukalifishwa na sharia. Walistitaa, na kuweza. Katika sharti za kuwajibika na haji, sharti ya nne ni istitaa, mtu kuwa na uwezo. Lazima uwe na uwezo wa kinamna mbili, tuseme kwa ujumla, uwezo wa kiafya, nguvu unazo, sio wewe uwezo unao wa kimali lakini afya hauna. Kutoka hapa kwenda airport huwezi kamwe. Si safari za majahazi za wakati huo wa zamani, wala si safari za kupanda ngamia, safari ya ndege. Lakini hiyo ndege huwezi kufika pale kwenye ndege, basi huna uwezo wa afya wewe, sawa. Lazima uwe na uwezo kwanza kiafya, na uwezo wa pili uwezo wa madia wa kifedha. Uwezo wa pili ni uwezo wa madia wa kifedha, ambao huu uwezo wa kifedha ndio uwezo wenye nguvu zaidi kuliko uwezo wa kiafya, kwa sababu ikiwa huna uwezo wa kiafya lakini kuna uwezo wa kifedha, sharia imekuruhusu al-istinaba, kuweka naibu, niaba. Mwite Ustadh Badi, bwana njoo haji, safari hii ni milioni 1, mimi nakupa 1,400,000 na laki nane, 1.5 milioni, nenda kanifanyia na mimi haji yangu. Sawa. Huu uwezo wa kifedha una nguvu zaidi kuliko uwezo wa kiafya. Waweza kuwa afya hauna, lakini pesa unazo, basi mpeleke mtu akufanyie, na ndio pale ataweza kufanyia haji. Na ndio hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yufanya tawaf, akamsikia mmoja akiitikia akisema labbaika an Shubruma, labbaika an Shubruma. Huyo alikuwa ametumwa, amepewa wakala amfanyie Shubruma haji. Shubruma alikuwa mwenyewe hawezi kwenda kufanya haji, akampa huyu akamlipa aende amfanyie haji wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni masala yapo, na huko mbele tutapokwenda katika kitabu hiki hiki cha Al-Muqaddima Al-Hadhramia tutakwenda tutayakuta. Walaha tayib, wal istita'atu, na uwezo, walaha shurut. Sharti ya nne ambao ni al-istitaa, pia nao ina sharti zake. Ghazali tupo?
Walistitaatu walaha shurut, hiyo istitaa pia nao ina sharti zake. Shaka zenu tupo. Al-awwal, sharti ya kwanza ya alistitaa, wujudu zadi wa awiyatihi, ni apate maandalizi na kila kinachokusanywa na maandalizi, mavazi yake ya kuvaa, yote yanakusanywa na maandalizi, kipando, apate kila kinachokusanywa na maandalizi, njia ya kusalimika, wa awiyatihi, kila kinachokusanywa na uwezo, mafahamu so awe na zadi, maandalizi, wa awiyatihi, na kila kinachokusanywa na maandalizi, wa mu'nati dhahabihi, na chakula kinachomtosha cha kwenda kwake, gharama zote, wa mu'nati dhahabihi, na gharama zote za kwenda awe anazo. Kuondoka hapa mpaka kufika kule, gharama zote ninazo, na nikifika kule zile siku 20 ama siku 30 nitakazobaki kule, gharama zake pia ninazo. Wa iyabihi, na ana gharama za kurudi. Na ukifika kule, sio ukifika kule ndio zimeisha, unao gharama pia vile za kufanyaje, za kurudi. Zamani alikuwa kila mtu akisafiri hutukua gharama zote akasafiri nazo, maanake hakuna mabanki, hakuna ma M-Pesa, kila mtu kifurushi chake, ajua hiki naweza kwenda nacho, naweza nikarudi nacho. Sasa hivi hakuna haja ya kubeba kitu wewe, wabonyeza vidude tu kule, waondoka hapa sufuru maupe, huna hata shilingi mfukoni, lakini ukifika kule wenda pa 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 zatoka. Safari moja mtu kwa mtoto wangu mdogo huja naye hapa, saa nyingine tukaenda pale Bank Gulf, nikachukua item katia. Sasa akili za kitoto, ana miaka 4 yule. Sasa akili za kitoto miaka yake 4, nikitele item nikitia nikabonyeza pa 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 pa, shilingi zikatoka wana. Kutoka senti, akaniambia hapa kuna jini. Hapa kuna jini. Ashangaa, maana nikuaje senti hizi nitoka vipi? Hakuna mtu akupatia. Maana zile mashini za lialia, mara zitoka senti. Anambia hapa kuna jini baba. Toa senti. Sasa yani mambo haya kwa wazee wa kizamani waliopitwa na umri wakati huo ambao hayakuja katika fikra zao kutakuwa na vitu kama hivi, watasema hivyo hivyo, haya mambo ya kijini. Tarehe inasema wakati mwanzo kumtoka redio, wakati mwanzo kumtoka redio, kuna mzee mmoja alichukua redio akaja nao kule kwetu. Alipokuja nao akifungua uelezo wa habari za Kenyatta, uelezo habari za hata Kenyatta bado hapo, uelezo habari za mkoloni sio nini. Watu wote walisema taarifa habari. Ikifungua redio kila mmoja ukimbia, hakuna atakao kuikaribia nini redio, wasema nini jini, hakuna kitu kitazungumza namna hii. Kila mmoja asema redio nini, kwa sababu kulikuwa na yani hakuna fikra hizi katika mambo kama haya katika maoni ya watu. Sasa wakati wa zama hizo safari za haji zilikuwa si rahisi. Ni kwa mtu akisafiri lazima wasafiri na chakula, watu akikausha vyakula, kuna vyakula vya kukaushwa, kama mfano vyakula gani? Makopa ya mhogo ya kukaushwa, watu wakibeba kwa safari kwenda haji, vyakula vinavyokaushwa. Sasa hizi hakuna cha kukausha chakula wewe kwamba utakuwa masafa ya baharini, hakuna cha ni ndege, ukishuka washuka kwenye mahoteli, washuka kwenye mavitanda, washuka kila kitu, yani raha raha. Zamani alikuwa namna hiyo, na senti utakazotukua ni utukue kabisa kibindoni hapo, ndio utumie kwa kuzihesabu pole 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 pole, ujue kwenda kwangu na kurudi kwangu. Ndio masala haya tunayoyazungumzia hapa. Wujudu zadi wa awiyatihi, yaqulu almuallif wujudu zadi wa awiyatihi wa mu'nati dhahabihi wa iyabihi, na pia vile vile awe na maandalizi ya kwenda kwake na kurudi kwake, dhihaban wa iyaban. Katika vitabu vidogo wanasema masala ya dhihaban wa iyaban, kwenda na kurudi, awe na maandalizi kamili. Athani, sharti ya pili ya alistitaa, wujudu rahila, ni kupata kipando. So utembee kwa maguu toka Uganda ndo haji ndo Maka, utembee kwa maguu toka Mombasa ndo Maka kwa maguu. Wujudu rahila, lazima upate nini? Kipando, kama ni jahazi, kama ni farasi, kama ni ngamia, Tena arrahila, kipando chenyewe kiwe na sifa, kipando kinachoweza kukufikisha kule. Unafahamu? Sio kipando ambacho kwamba kikisafiri baada ya siku tatu nne kitaifia njiani kwa kuchoka chenyewe. Unafahamu? Uwe na kipando ambacho kwamba kipando kilikuwa ni thabit, chaweza kukusafirisha masafa yote kukufikisha kule. Wujudu rahila, kupata kipando. Nani huyo aloekewa sharti ya kupata kipando? Ni yule liman kana bainahu wa baina Makka marhalatan, yule ambaye baina yake yeye na baina ya Makka kuna marhala mawili, masafatu kasr salah, masafa ya kuweza kukusuru nini swala, ndo marhalatani katika madhhabi Imamu Shafi'i, katika madhhabi Imamu Maliki, mtu kusuru swala kwa marhala mangapi? Mawili. Haya ni masafa Ghazali. Marhala mawili ulama wanayasema kwa vipimo. Sisi hatujui marhala nini. Mimi pia sijui marhala nini sasa hivi. Sababu sisi vipimo vyetu sasa hivi ni kilomita na mita na sentimita na nini, hizo ndio vipimo zetu. Nafahamu. Vipimo za marhala hatuzijui. Na wanazuoni wametafsiri kwa vipimo vile vile vilivyokuwa vikitumiwa wakati ule. Marhala mawili, marhala moja ni buredi mbili. Buredi ni nini ukieleza? Ni vipimo vao vya masafa wakati wa zamani. Sisi hatujui. Marhala moja ni buredi ngapi? Mbili. Je, marhala mawili itakuwa buredi ngapi? Buredi nne. Buredi moja ni farsakh. Farsakh ni nini? Ni masafa yao ya kizamani. Walikuwa wakijua farsakh moja ni kutoka wapi mpaka wapi. Sisi sasa hivi tunajua eka, ekari moja, si ndio? Umefahamu? Na tunajua pia masala ya kilomita na masala ya mita na masala ya sentimita. Hizo ndio hesabu zetu za sasa tulizonazo katika vitabu vyetu. Lakini masala ya farsakh, farsakhi nne ndo buredi moja. Sasa buredi nne itakuwa ni farsakhi ngapi? 4 times 4 16, 16. Farsakhi moja, burdi moja ni farsakhi ngapi? 4. Sasa na burdi ni 4. Sasa 4 mara 4 16. Kwa hivyo ina maana marhala moja ina farsakh 16. Marhala moja iko na farsakhi 16.
Kutumia nini sasa?
Sasa
Miguu ama neno
farsakh sijui. Sisi tunazungumza marhala. Kwa yule atakayesafiri kwa kipando ambaye ataka kwenda haji, ni kwa ambaye umbali wake na Maka umezidi marhalatain, ambao utakuja kueleza marhalatain pia kwa vipimo vyetu vya sasa ni kiasi gani, ndio tutaja kueleza. Tayeb. Na farsakhi moja ambao maili moja ni dhiraa 3500. Maili moja ni dhiraa 3500, ambao hizo dhiraa 3500 kwa marhala mbili inakuwa ni sawasawa na maili 48 au maili 44 na
maili ni maili sasa, sio
maili sawa, ni sawasawa na maili 44 mpaka 48. Na maili 48 ni sawasawa na kilomita 84. Ni sawasawa na kilomita 84. Na kilomita 84 ni sawasawa na marhalatani. Hizo marhala mbili tunazozungumzia ni kilomita 84. Mtu ambaye atakuwa yeye yuko masafa na Maka na Madina au Maka zaidi ya kilomita 84, huyu ni lazima, sharti ya uwezo ni lazima apate nini? Apate kipando kitakachomwezesha kule. Lakini mtu ambaye katika masafa yake na Maka kwenda kufanya ibada ya umra ama haji ni chini ya kilomita 80, 84, basi huyo hana sharti ya kwamba yeye ni lazima apate nini? Kipando, akiwa na nguvu zake. Yumkinu almashyu, amkinika kuenda. Kama mfano hapa na Malindi kilomita ngapi?
150, 148 hapa 150 hapo 150
Ha? Sasa tuseme Kilifi, Kilifi ni ngapi?
hivi itakuwa ni
60 na kitu, haijafika 80. Sasa mbele ya Kilifi kidogo.
Sasa ikiwa alau sisi Mombasa, Maka ni wapi? Ni Kilifi. Sisi hatuna sharti ya kutafuta nini? Kipando, kwa sababu haijafika kilomita ngapi? 80. Lakini lao Maka ni Malindi, basi sisi watu wa Mombasa kupata uwezo wetu ni lazima tupate na nini? Na kipando. Tumefahamiana? Tayib. Ndio masala tunayozungumzia. Tayib. Athani wujudu rahila, kupata kipando, liman bainahu, kwa yule ambaye baina yake yeye pale alipo, wa baina Makkah, na baina Makka marhalatani, ni marhala mawili, ambao marhalatani kwa ufupi mno kwa vipimo vyetu vya kisasa ni kilomita ngapi? 80 au 84 kulingana na ikhtilafu za wanazuoni katika hizi kilomita. Na imeshartizwa kuwa yote hayo gharama zote atakazozipitia kwa sababu ya safari yake ya haji iwe imezidi kutokamana na deni lake, yani awe hana nini? Madeni. So wewe una madeni wadaiwa milioni 1, kisha huku wewe milioni 1 ile uenda kufanya nini? Kufanya haji. Ni makosa. Kwanza lipa lile nini? Lile deni. Mbora kulipa deni, kutunga haki ya mtu mwenzako kuliko kwenda kufanya ibada hii ya nini? Ya haji. Kwa sababu wewe huna uwezo, wadaiwa zile unazo kwenda kufanya haji zako si zako, ni deni la watu ile. Lipa deni la watu. Huna uwezo, utakuwa umejikalifisha, umefanya mambo kinyume. Mwenyezi Mungu amekulazimisha haji wakati ukiona nini? Uwezo. Wewe wadaiwa, una madeni, uwezo una uwezo. Kwa lipa madeni, maliza madeni, kisha ndo ende haji. Usijifanye wewe unataka umcha Mungu mno, yani unataka kufanya haji huku na madeni wadaiwa. Lipa madeni ndo ucha Mungu, lipa madeni ndo dini, lipa madeni ndo usawa, kuliko kwenda kufanya haji huku wewe ukirudi madeni tele wadaiwa, au enda kukopa kwa ajili ya kwenda haji. Uislamu haukukwambia namna hiyo. Nenda haji ukiwa na uwezo nchako. Hapo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokupangia. Wa mu'nati man alayhi mu'natuhum, na uwe na uwezo wa kuwaachia chakula wale ambao wewe umelazimika kuwalisha, mkeo, wanao, baba, mama, wale ambao wewe wako chini yako, ndio faradhi yao ya kula iko kwako, maskani yao ya kuishi, kodi yao unaolipa nani? Ni wewe. Kama waenda miezi mitatu, hakikisha miezi mitatu yote ushafanyaje ile rent ushalipa, na chakula chao ushawatia cha miezi mingapi? Mitatu. Unajua bajeti yao kila mwezi ni 25,000. Kwa hivyo 25 mara tatu itakuwa ngapi? 75. Watie 100,000 nzima na mangine wayafanye watakao, mafahamu kitoweo na nini. Yani utajua mimi, yani umefanya mambo yako kamili kiukamilifu. Wa mu'natu man alayhi na mu'natuhum dhihaban wa iyaban, kwenda na kurudi. Hiyo chakula kwa waenda kule na ukirudi pia wawe na chakula chao, wakute na chakula chao. Wa an maskanin, na uwalipie tena mahali wanapoishi rent yao. Wa khadimin, na mfanyikazi. Kama kuna mfanyikazi pale ndani ya nyumba, usiondoke enda haji miezi mitatu, mfanyakazi ukamwata kusubiri miezi mitatu hajalipwa. Ah, mzee ameenda haji bwana mpaka arudi. Hakuna Uislamu huo. Uislamu huo hakuna. Uislamu ni kwamba wewe waondoka safari miezi mitatu ya ibada ya haji, huku usiache dhima. Usiache nini? Dhima. Funga zile dhima zote. Ule khadim pia alipo ile miezi yake. Wa khadimin, na mfanyikazi, yahtaju ilaihi, yale yanayohitajia katika malipo yake alipo. Athalithu, jambo la tatu katika sharti ya istitaa, kuwe na uwezo wa amnu tariqi, njia iwe amani, imeaminika. Mfano sisi tutaka kuruka na ndege, tutaka kwenda haji, hatuwezi kwenda mpaka tupite yanga la Uganda. Uganda kunchafuka, akipiti kitu angani, na ukipita bahati mbaya umetoboa tu, yanga linchafuka shekh. Sasa watu wa Kenya tafanyaje? Hatuwezi kwenda haji kwa sababu lazima tukitaka kwenda haji tupite yanga la wapi? Au tubadilishe ndege zinazopita yanga la Tanzania ndo twende zetu. Unafahamu? Lazima amnu tariq, njia iwe na amani. Sasa siku hizi tukizungumza njia na amani tunazungumza njia za juu, tena njia za chini. Zamani ilikuwa njia za chini. Mfano unataka kutembea, unataka kwenda Malindi, lakini Kilifi kumewaka shekhe, kumewaka shekhe Kilifi.
Basi Uislamu haujakulazimisha bwana, huna uwezo wa kwenda, istitaa ya kwenda haji huna, kwa sababu njiani hakutembeleki, wahatarisha maisha yako. Na Uislamu, wala tulqu biaidikum ila tahaluka, msijiingize katika maangamivu, mtajiua wenyewe kwa mikono yenu.
أن يتوبا. أنا العبد الذي أضحى حزينا على زلاته قلقا كئيبا.
Madamu ushajua njia wewe ni mcha Mungu mno au una ibada mno, Uislamu haukufundisha hivyo. Madamu hakuna amani katika njia utakaoifuata kwenda haji, basi Uislamu unakuondoshea kwamba wewe hauna uwezo.
أنا العبد الذي سطرت عليه صحائف لم يخف فيها الرقيبا.
Arabiu, ya nne, wujudu zadi wal mai, ni upate maandalizi kamili, wal mai, na maji, fil mawadhi'i almu'tadi hamluhu minha bithamani mithlihi wa huwa allaiqu bihi wa dhalika al-makan wa zaman wa ala kitabati fi kulli marhala.
أنا العبد المسيء عصيت سرا فما للآن لا أبدي النحيبا.
Wallahu wa rasuluhu alam. Inshallah tukomee hapa leo. Mimi nimealikwa harusi pale msikitini Mkonzi,
أنا العبد المسيء عصيت سرا
msikiti Nuru Bondeni. Lakini mimi ndio mwakilishi pale katika kuswali harusi.
فما للآن لا أبدي النحيبا.
Kwa hivyo naomba inshallah kabla sitaswali hapa, nitafikiria huko inshallah.
أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوبا.
Naomba ruhusa yenu inshallah. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
أنا العبد الذي أضحى حزينا على زلاته.